Kule msimu uliopita kakamata nafasi ya tatu, anashiriki kombe la shirikisho, kombe la Luza. Leo hapa kwenye ngao ya jamii toto lake nyonyo lao limekamata nafasi ya tatu. Kwa hiyo sisi mtoto wa Mudi sio wazi yetu kaka. Kwa hiyo tuambie alokamata na kila mmoja akavuna alichokipanda. Kwa hiyo sisi tumevuna, tumekamata nafasi ya pili. Yanga Princess wako vizuri. Hata kule kwenye ligi kuu kule Yanga namba napa
Tarehe 19 sasa mzee tuko bado.
tale
Unawashauri nini mashabiki wa Simba? Wafanye maji kabisa. Mbona unawatishia bwana?
kwanza nimekwambia hivi ndugu zangu, kwanza na washauri mnamo tarehe 19 ya mwezi wa 10, kama nilivyoeleza juzi wakati tumekutana Chamazi, nimemwambia mwezi huu ni wa mateso kwa watoto wa Mudi, kuanzia upande wa kikeni kwa Nyonyo FC mpaka kule kwa wale wanaume wenye ndevu mbili.
Unawatishia?
Sasa ukiangalia michezo ambayo Yanga kacheza yote, magoli yote ambayo tumeshinda kuanzia Ken Godi, hakuna tulichowanyonga, bali tumewagonga kihalali. Ukija kwenye mechi dhidi ya KMC tumewagonga kihalali, watoto wa Mudi anasema tumefuria. Sasa tukaja kuwaonyesha umwamba wetu, tukamdufua Pamba wale migoli minne. Kwa hiyo migoli ile salamu kuelekea tarehe 19. Mtoto wa Mudi, nawaambia wale mashabiki wa watoto wa Mudi wale, tarehe 19 chonde chonde, naomba defenders zijae pale. Kungoa viti si hatutaki. Mtoto wa Mudi nakwenda kumwamba tu tarehe 16 mapema tu kaka.
Mpanzu kaongezeka pale bwana.
Nimekwambia Mpanzu kwa sheria nimesema hivi, kwenye sheria ya mpira miguu Mpanzu hawezi kucheza kwa sababu huyu kaja dirisha limeshafungwa.
Mpanzu kaongezeka. Basi Ateba.
Sasa sikilize, Ateba yupi na wewe bwana? Kuna Ateba bwana, atoke wapi bwana? Yule ni Saido, utofani Saido alochangamka kaka. Mimi sinakwambia kaka, yule ni Saido, usitofani Saido alochangamka kaka. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi mnamo tarehe 19 na kwenda kucheza na kibonde wangu. Eh bwana, mtoto wa Mudi aseme yeye mwenyewe je, kama atatuleta hapa hapa match nani hapa KMC hapa, tunakuja tunamgudua hapa hapa. Akitupeleka Benjamin Mkapa tunaenda tunamdufua kule kule. Tarehe 16 ni mwendo wa mauaji. Tarehe 19. Sasa hivi tunaipisha timu ya taifa mnamo tarehe 10, tarehe 15 timu ya taifa inamaliza. Baada ya hapo wachezaji wote wanarudi kwenye kambi za Yanga, tunaingia mafichoni. Baba, nikija kuchomoka huko tarehe 18 kwenda tarehe 19 nina sozo na panga toto la Mudi hili hapa.
Utopolo. Kwa Kagoma mlikuwa mmedhamiria shali ile kwa.
Kwa nani?
Kwa Kagoma.
Kwa Kagoma. Kagoma tulikuwa nimekwambia sio tumempoteza.
Mmempoteza.
Kagoma alikuwa amesaini mkataba wenye kipengele kifungo nywi. Kwa sema watoto Mudi kwa sababu cha kubanga wamemtaka Kagoma. Sasa tunakwenda tarehe 19 tunakwenda kumuuliza Kagoma, hivi ulisaini Yanga ama ulisaini kwa watoto wa Mudi? Hiyo ndio kaza kwenda kumuuliza. Na ndugu zangu waandishi wa habari, mimi siku mbili hizi nitakwenda pale TFF kwenda kuwaombea Mpanzu aweze kucheza, ili nitakapomkunguta 8 siku tarehe 19 wasije akasingizia Mpanzu hajacheza. Yaani sisi tunamtaka Mpanzu acheze na Kagoma sijui ngoma acheze. Baba, nimesema watoto wa Mudi tarehe 10 mwezi huu mwezi wa 10 ni mwendo wa mateso kwao.
Wana Spider.
Nina spider mimi naona hamna pass spider mle baba, mimi naona buibui tu mle. Mle kuna spider toke wapi kaka? Lile naona buibui tu. Wewe unamzungumzia ni Kamala, si ndio hivyo? Unamzungumzia Kamala? Lile pazia lile kaka, hebu angalia zilizokuwa wanapigwa jana hizo long ranges mita 200 zile. Kamba imo. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba hata Aziz Ki mwenyewe huko anajifua. Anasema kumbe tarehe 19 huyu hamna kumsogelea. Tunapiga zile mita 200 long ranges baba, tarehe 19 nyenye tunakwenda kutonesha. Ukisikia ule msemo kwamba tunapiga umo umo kwenye mshono baba, tarehe 19 mtoto wa Mudi atoke kaka. Eh bana, tunaona wa upande wa kikeni huko. Sasa hivi tuko vizuri, tumekamata nafasi ya pili. Toto la Mudi imekamata nafasi ya tatu kama kombe la shirikisho tu kwa watoto kwa nani, kwa upande wa kiumeni. Sasa tunarudi nyumbani, tunakwenda kuingia mafichoni. Tunaipisha timu ya taifa. Tunaipisha tarehe 10, tarehe 15. Tarehe 19 tukutane Benjamin Mkapa, ndio itakwenda kuonekana nani kasajili wachezaji, nani kasajili kazalani.
Tukutane huko Benjamin Mkapa.
Nimekwambia hivi, mtoto wa Mudi tarehe 19 anakwenda kumdufua mapema tu kaka. Kwani wao wana msemo kwao, wanasema.